Sasa nashindwa hata kuongea. Yaani sielewi hapa nilipo kwema au sio kwema.
Matokeo umeyapokeaje? Najua umepoteza ni mara ya nne
Mara tano mfululizo napoteza.
kwa mfumo.
Yaani najaa kwenye mfumo wa Yanga mara tano mfululizo. Kila nikikaa nikiota nashindwa kuelewa kwa nini najaa kwenye mfumo wao. Wameniwini wapi na wameniwezea wapi mpaka mara tano mfululizo naenda kumisi kwao. Kiusema ukweli mimi mwenyewe nashindwa kupata jibu kamili. Ila nachoomba uongozi wangu ukae chini na kujiuliza, maisha ya Tanzania, soka la Tanzania, kuna dabi, yani mtani ni mmoja tu, mpinzani wangu ni mmoja tu, Young Africa. Sasa kama nashindwa kumuwini kila gemu, basi itakuwa ni tatizo kwangu. Basi ndajiona sijakamilika katika kikosi changu. Mara tano hii inapoteza, viongozi wapo kimya. Mara tano hii inapoteza, viongozi wapo kimya. Wanatushawishi sana mashabiki tuwe wapole, tuwe wanyonge, tutulie tu kimya, tuangalie, kwa sababu tulibeba ile tunzo ya mashabiki bora. Sasa ile tunzo ya mashabiki bora, ipo siku tutaikana ile tunzo. Tutaacha kuwa wanyonge, tutaacha kuwasikiliza, tutakuja kuamua letu. Nguvu ya mashabiki, nguvu ya wanachama ni kubwa sana. Tuambie tu viongozi waliopo madarakani, nguvu ya wanachama, nguvu ya mashabiki ni kubwa sana. Wajitathmini mara mbili mara tatu, wajiangalie.
Ni sehemu gani ambayo unahisi labda viongozi wanakosea hasa?
Hii ligi ya Tanzania kuna timu ngapi? Alafu timu moja ikitoa matakwa inaenda kusikilizwa. Why? Kwa nini wasikilizwe watu mmoja tu? Kuna timu moja tu hapa Tanzania. Tunaenda kwenye klabu zetu wanaitana vikao, baadhi ya watu wengine hawaitwi kwenye vikao. Maana yake nini?
Unahisi wafanyaje hasa viongozi labda?
Tunawaachia wao, watafanya yote, lakini tufungwe na timu ndogo, tusifungwe dabi inayofuata mara sita. Hapo tutakuwa sio mashabiki wanaojua mpira, maana tunapenda kulala sana kwenye mashabiki wa Simba, wanajua sana mpira. Mashabiki wa Simba ni wapore sana. Sasa dabi ya sita itakayokuja 2025, 2026. Mashabiki tunaokuja hapo 2025, 2026, sisi sio wapole tena. Ili takalokuwa na liwe kama neno la ubaya ubwela, basi tutauonyesha sana 2025, 2026. Uongozi uliowepo majuu umedhamini wapo, wadhamini wapo kibao. Kwa nini usiende kusajili wachezaji? Jairuti huyu anakuja, Jairuti tutaona maajabu yake. Jairuti tunakufikia taarifa popote ulipo, tunaomba maajabu yako. Sajili wachezaji, mnapewa hela, mnasajili wachezaji ambao wengine hawawezi kutukizi mahitaji yetu. Hatutaki kupoteza na dabi, tunataka ligi ya Tanzania tuitawale Simba tu. Hata wakiweka marefa ama kando kando, unapiga goli katikati ya uwanja, unapiga shuti na chuma inaingia.
Labda kwenye mchezo wa leo unahisi sehemu gani hasa mlikuwa mmefeli mpaka mkapoteza?
Mashabiki wa Simba Sport Club, viongozi, wachezaji walikuwa hawapo tayari na hii mechi. Kwanza hatujafanya maandalizi yoyote. Hii mechi sisi tumekuja hapa kukamilisha ligi tu kwa sababu ya next. Tunaheshimu, tunawaheshimu, hatutaki kuvunja kanuni na sheria, hatutaki kuvuka mipaka, ila tumeheshimu. Ndio maana tumekuja kukamilisha ligi iishe salama na imemalizika salama. Aliyekuwa bingwa tunampa hongera, kawa bingwa, ila tumekamilisha ligi. Yani tumekamilisha ligi kwa amani tu, hatuna tatizo. Hii dabi ya tano, dabi ya sita inakuja. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Tunashukuru ligi imeisha salama, tumekamilisha kwa hilo.